الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنواء، وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء، وإذا رحمت فأنت أم أو أب، هذان في الدنيا هما الرحماء، وإذا غضبت فإنما هي غضبة بالحق لا ضغن ولا بغضاء، وإذا رضيت فذاك في مرضاته ورضا الجميع تحلم ورياء، وإذا خطبت فللمنابر هزة تعر النبي وللقلوب بكاء، يا خير من جاء الوجود تحية من مرسلين إلى الهدى بك جاءوا، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu wa Kiislamu katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza anwani inayosema la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau wema wowote. Ndo hutuba yetu ya leo. Ma'rufi shay'a, usidharau wema wowote. Yawezekana ukafanya wema mdogo, siku ya Kiyama ukaingia peponi kwa wema mdogo huo huo ambao ukiudharau. Na kwa nini basi tuandae hutuba hii? Tuko katika kipindi ambacho watu wana baadhi ya mambo tu ya kufanya, swala na mengineyo, ikifika funga, lakini huenda ikawa hawana vitu vingine huko mitaani vidogo vidogo vya kuingiza peponi. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Yawezekana unatoka unakotoka ukakuta bomba pale linachirizisha maji, ukasema ngoja nifunge haya maji. Basi kile kitendo cha kufunga yale maji tu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akakupeleka peponi kwa wema huo mdogo tu. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Yawezekana ukaingia chooni ukakuta mazingira machafu, lazima ngoja niende choo kingine. Kumbe lau ungesafisha yale mazingira, basi Mwenyezi Mungu huenda kwa wema tu wa kuchukua kopo moja ukasafisha, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akasema huyu nampeleka peponi kwa wema wa kusafisha choo tu siku moja tu. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau wema wowote. Yawezekana wema mdogo ndio utakupeleka peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anbiya aya ya 47 anasema wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Siku ya Kiyama tutaweka mizani ya kupima mema na mabaya. Mizani ama kapani kwa lugha yetu itakuwa inapima mema na mabaya, kama ambavyo unavyoijua kapani ile ya kupima unga. Lakini kapani ama mizani ya siku ya Kiyama itakuwa ina mabakuli mawili, upande mmoja mema, upande mmoja mabaya, yanapimana uzito. Mema yako yakiwa mengi moja kwa moja peponi, kama mabaya yako yakiwa mengi moja kwa moja motoni.
Sasa Nabiullahi Daudi anamwambia Allah, ya Rab, arini almizana, hebu nionyeshe hiyo, hebu nionyeshe mizani yenyewe inayopima mema na mabaya. Natamani niione hiyo kapani ama hiyo mizani niione itakayopima huko siku ya Kiyama. Hizi za kwetu tunazijua kilo 5 si kilo ngapi, lakini Daudi anaomba aonyeshwe hiyo ya siku ya Kiyama itakayopima mema na mabaya ina ukubwa gani. Mwenyezi Mungu akamuonyesha mizani yenyewe. Falamma raahu kharra maghshiyan alayhi, akaonyeshwa ile mizani ukubwa wake kama mbingu. Vile unavyoiona mbingu ile ndo ukubwa wa hiyo mizani itakayopima mema na mabaya. Ukiwa na mema yanayojaa mbingu, moja kwa moja peponi. Mbingu, hemu ukitoka kule nje angalia ile mbingu na ukubwa wake, alafu fikiria sio hapa tu, mpaka Dar es Salaam, mpaka Maka, kote kuna mbingu. Hivi nitapata mema gani ya kuyajaza katika mbingu alafu niingie peponi? Nabiullahi Daudi alipoonyeshwa ile mizani, kharra, alidondoka, maghshiyan alaihi, akapoteza fahamu, kadondoka akazimia kabisa, hana fahamu, kwa sababu akiangalia ule ukubwa wa mizani anakata tamaa. Alipopata fahamu, maneno aliyoyazungumza ni haya, alimwambia ya Rab, faman yastatiu an yamlaa kifatahu, hivi nani anayeweza kujaza mema kiasi kile cha mbingu? Nani anaweza? Angalia majibu ya Allah yanampa faraja kila mmoja. Nilipozungumza hii aya na hii hadithi, fikra za watu zilikata tamaa kabisa. Tuna mema gani ya kujaa mbingu sisi? Lakini angalia faraja, Allah anajibu. Nani mwenye mema ya kujaza mbingu? Allah jibu lake angalia, linampa faraja kila mmoja. Anamwambia ya Daudu, ewe Daudi, idha raditu an abdi mala'atuha bitamratin, wakati nikimridhia mja wangu hata kama akatoa sadaka ya tende, ile tende inajaza thawabu mbingu yote, na ataingia peponi kwa thawabu, kwa sadaka ya tende tu. Idha radhitu min abdin, nikimridhia mja wangu, nikimpenda, malaatuha bitamra, basi hata kama akatoa sadaka kama ya tende, ile tende inajaza thawabu mbingu yote inajaa kwa kutoa sadaka ya tende. Ndo nikasema la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, msidharau wema wowote. Yawezekana wema mdogo wa kuokota kidudu msikitini tu, siku ya kiyama unaingia peponi kwa sababu ya kidudu hicho hicho, na asilimia zote iko hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Aisha, yuko nyumbani kwake sana Aisha, mara anakuja mama, yuko mlangoni anabisha hodi, Aisha anatokea ndani. Yule mama amewabeba Lahab na Tani, amebeba mabinti wawili, watoto wake wadogo wawili, kawabeba mgongoni. Aisha anauliza, mama unataka nini baada ya salamu? Yule mama anasema, mimi nina shida, mabinti zangu hawa wana njaa. Mabinti wana njaa, wadogo tu. Ndio hicho tu. Sema ndio hicho tu. Aisha anaingia ndani, anafunua vyungu. Wapi atakuta chakula ampe yule mama. Akifunua hakuna chochote zaidi, kuna tamratun wahidatun, anakuta tende moja tu, tende tu. Akaichukua ile tende moja akaitoa nje, akamwambia, mama, mimi nimetafuta, nimetafuta, nimekosa, nimepata tende moja tu hii, sijui itakusaidia. Yule mama akachukua tende moja, fashaqaha nisfaini, akaipasua vipande viwili, kimoja akampa mtoto wake wa kwanza, cha pili akampa mtoto wake wa pili. Hebu angalia udogo wa tende moja, alafu lile ganda alipasue mara mbili, awagaie watoto wake, hawashibi hata kidogo. Lakini wema huu aliyoufanya Mtume aliporudi, Sayyida Aisha anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia nimempa mama tende moja. Angalia maneno ya Mtume, anamwambia ya Aisha manibtulia, ewe Aisha, yeyote mwenye kupewa mtihani kaja kuombwa na mabinti kama wale akatoa chochote, kunna lahu sitran minan nari, basi wale mabinti siku ya kiyama watamkinga asiingie motoni, manake ataenda peponi moja kwa moja, eti kwa sadaka ndogo tu. Hatujasoma hadithi ya marra rajulun bighusni shajara, Mtu mmoja anapita barabarani anakuta tawi la mti. Kila mmoja anaweza akadharau, tawi la mti tu lina faida gani? Yeye akasema wallahi la unahiyanna hadha an tariqi nnasi, wallahi tawi hili leo nalikatakata lisiwaudhi watu leo. Kweli akaliondosha, watu wakapita vizuri barabarani. Angalia matokeo yake nini? Mwenyezi Mungu akambashiria kuingia peponi kwa sababu ya tawi la mti tu. Na Mtume mwenyewe anasema laqad raaitu rajulan yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha, nimemuona mtu anastarehe peponi kwa sababu ya tawi la mti ambalo amelikata, akaliepusha pale njiani, watu wakapita vizuri. Tawi la mti. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a, msidharau wema, kitu chochote cha wema msidharau, hata kama wema mdogo ukiufanya yawezekana ikawa sababu ya kuingia peponi. Zara rajulun akhahu, kuna mtu mmoja alikuwa amepata habari, ameambiwa rafiki yako anaumwa. Yeye akasema kama rafiki yangu anaumwa basi ngoja nikamtembelee. Amenyanyua hatua zake, anatembea kwenda kumtembelea rafiki yake, kutembelea tu rafiki yake. Mwenyezi Mungu anamuona huyu bwana na kutembea kumtembelea rafiki yake. Allah anamtuma malaika, anamwambia nenda kamuulize yule anakwenda wapi kufanya nini. Malaika anakuja anamuuliza, wewe mtu unakwenda wapi na unaenda kufanya nini? Anasema mimi namtembelea rafiki yangu anaumwa, naenda kumsalimia. Malaika anauliza, hauna chochote kingine, labda kuna shamba lako huko unaenda kuangalia shamba? Sema la, namtembelea ndugu yangu, uhibbuhu fillah, nampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule malaika anasema mimi ni mjumbe nimetuma na Allah, inna Allaha yuhibbuka kama ahbabtahu, Mwenyezi Mungu anakupenda wewe kama ulivyompenda huyo ndugu yako. Kwa jema hilo unalolifanya itakuwa sababu ya kwenda peponi. Angalia jema dogo tu, dogo dogo tu, kwenda kumtembelea mtu. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau wema wa kitu chochote. Sisi sote tunajua habari ya mwanamke ambaye kana taqumu almasjida, alikuwa anafagia msikitini kama hapa anafanya usafi. Alipokufa wakamzika kimya kimya, hawakumpa habari Mtume. Fakaannama sagharu amraha. Baadaye Mtume anauliza yule mwanamke yuko wapi? Ambaye ashakufa tushamzika. Anasema dulluni ila qabriha, nifahamisheni kaburi lake liko wapi. Mtume anakwenda mpaka kaburini, anakwenda kumswalia kaburini kwake, anaenda kuswali. Angalia wema mdogo tu wa kufagia msikitini. Na hapa tutapata darasa la kwamba ikiwa Mtume kaswali makaburini, alafu leo kasikia kelele mtu anasema basi kuswali msikiti ambao mbele kuna kaburi haufai. Mtume kaswali makaburini kwenyewe, sio msikitini alafu kuna ukuta. Kwenye hii hadithi Mtume kaenda makaburini kwenyewe, akaenda kuswali makaburini na swala ikaswihi, na ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a, msidharau katika wema kitu chochote, msidharau katika wema. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusidharau katika wema kitu chochote. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Inna lilmuttaqina mafaza. Barakallahu lana wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على المفضال وآله وصحبه خير صحب وآل. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naiusia nafsi yangu kwa mara ya pili pamoja na kukuhusieni ndugu zanguni wa Kiislamu katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, bado tutazungumzia la tahqiranna minal ma'rufi shay'a,
Musidharau wema wowote. Yawezekana wema mdogo tu, shilingi 100 yako tu ikakupeleka peponi. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam moja katika masiku yake kakaa msikitini na maswahaba zake, anawauliza maswali manne ambayo hata wewe unaweza ukajijibu mwenyewe kwa maswali hayo. Maswali manne anawauliza maswahaba, man asbaha minkum swaima, enyi maswahaba, nani ambaye amefunga leo, ameamka anafunga leo? Leo tutauliza msikiti mzima, nani ambaye kafunga? Ndio Mtume anatuuliza, man asbaha minkum swaima, au akanyosha kidole akamwambia, ana ya Rasulallah, mimi nimefunga ya Rasulallah.
Leo Abubakar akasimama
Anauliza swali la pili, waman tabia minkum alyawma janaza, leo nani amehudhuria mazishi, ameona jeneza akaenda kuzika, iwe mtu anamjua au hamjui, lakini kaenda kuzika leo, nani? Ananyosha kidole yule yule Abu Bakari, anamwambia ana ya Rasulallah, leo hii hii mimi nimefunga, leo hii hii mimi nimekwenda kuzika, nimepata thawabu za kuzika. Anauliza swali la tatu, man at'ama au man ta'ima minkum miskina al-yawm, leo nani aliyepata thawabu kwa kumlisha maskini? Nani ambaye kamlisha maskini akapata thawabu leo? Kidole kinatoka pale pale kwa Abu Bakari kinasema, ana ya Rasulallah, mimi nimemlisha maskini leo ya Rasulallah. Mambo matatu anayo Abubakari ndani ya siku moja: kafunga, kaenda kuzika, kapata thawabu za kuzika, lakini pia kalisha maskini. Mtume anauliza swali la nne, swali la nne, man aada minkum al-yawma maridha, leo nani amefanya ibada ya kutembelea wagonjwa? Nani? Kidole kinatoka pale pale kwa Abu Bakari, anamwambia ana ya Rasulallah, mimi leo nimekwenda kutembelea wagonjwa, nimepata thawabu za kutembelea wagonjwa. Angalia majibu ya Mtume, ndo hutuba yetu, la tahqiranna min almarufi shay'a, usidharau wema wowote. Yawezekana wema mdogo ndo ukakupeleka peponi kuliko hata wema mkubwa ambao uliufikiria. Angalia Mtume anasema majtamana fi rajulin illa dakhala aljanna, mambo manne haya hayatokusanyika kwa mtu yeyote isipokuwa ataingia peponi. Anampa tiketi ya kuingia peponi kwa kufanya mambo manne. Angalia, ambayo hata mimi na wewe tunaweza siku moja tu kaamua leo ngoja nifunge, ikitokea mazishi hata ya mtu usiyemjua, ngoja nikazike, nizungukie makaburini kule, akukosi mazishi ukazika. Ngoja nitembelee wagonjwa kule hospitali, lakini ngoja nimlishe maskini hata kwa kumpa 500 hata 1000. Ukidiriki mambo manne ndani ya siku moja, Mtume ametoa tiketi ya kuingia peponi. Anasema majtamana fi rajulin illa dakhala aljanna, mambo haya yakikusanyika kwa mtu mmoja akayafanya ndani ya siku moja, mtu huyo amepata tiketi ya kuingia peponi. Tunajifunza kwamba Abu Bakari hakudharau wema, alikuwa anakusanya kusanya tu, kila wema anakusanya. Siku ya Kiyama wema utakaomfaa hajui. Angalia, bainama kalb, wakati wa kuwa mbwa yatufu birakia, alikuwa anakizunguka kisima, mbwa anazunguka kisima. Kad kada yaktuluhu la'atashu, yule mbwa ana kiu mpaka anakaribia kufa kwa kiu. Sasa hawezi kuingia kisimani akachota maji mbwa, ndo anazunguka tu kile kisima, yalhathu, anatoa ulimi hivi kuonyesha ana kiu. Katika riwaya yaakulu thara, anakula matope ama mchanga, ana kiu kiasi ambacho anaenda kulamba matope mbwa. Mara anapita mwanamke baghiyun min baghaya bani Israil, danga katika madanga wa Banu Israil. Kiswahili cha danga ndo kinaeleweka leo. Ni mwanamke ambaye ni mzinifu, malaya, anauza mwili wake, anapita, ana madhambi huyu mwanamke, ana harufu, ananuka zinaa. Akipita anamkuta mbwa anazunguka kisima, na yule mwanamke anajua kwa sababu yeye alikuwa na kiu, akaenda kuchota maji, akasema mbwa huyu ana kiu kama kilichonipata mimi. Angalia, yule mwanamke hakudharau ule wema, hakusema mbwa si haramu tu huyo, mwache afe huyo. Yeye alijitosa kisimani, Kwanza fanazaat muqaha, akavua kiatu chake hofu, akaenda akachota maji kisimani, akaiweka mdomoni, kaing'ata na meno, anapanda nayo kisimani, vile visima vya kuingia ndani, anatoka nje anampa mbwa, anakunywa yale maji. Angalia matokeo yake ni nini? Fashakara Allahu laha wa ghafara laha, Mwenyezi Mungu akampenda akamridhia mwanamke yule na akamsamehe madhambi ya zinaa yote aliyoyafanya. Kwa sababu gani? Kamnywesha maji mbwa. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a, msidharau wema wowote hata kama ukiwa mdogo. Fi kulli dhati kabidin harra ajrun, katika kila kiumbe hai ukikifanyia wema unapata thawabu. Huyu mwanamke angalia madhambi yote aliyokuwa nayo, lakini anaingia peponi, eti anasamehewa madhambi yake kwa sababu ya wema mdogo tu wa kumsaidia mbwa. Msome Sayyidina Bilal, muadhini wa kwanza. Bilal alikuwa ni mtu mweusi, mtu mweusi. Kwa sababu iko kauli kwamba basi sisi tunafikiria kwamba pepo ni ya Waarabu tu, basi peponi wataingia hao hao tu. Hata siku moja alikuja mtu akamwambia, ya Rasulullah, mtume wa Mungu, ayamnauni sawadi wa damamatu wajhi min dukhuli aljanna, hivi weusi wangu na kunyata nilikonyata mimi kweli nitaingia peponi mtume? Hem, niangalie. Angalia swali analouliza, na ndio watu wanajengeka hivyo kwamba pepo ni ya Waarabu tu. La, pepo ya kwetu sisi pia. Mtume akamwambia, kwa nini uulize maswali hayo? Kama mcha Mungu na kwenda peponi. Akasema, nimeuliza kwa sababu maswahaba zako wote hawa ilikuwa nakwenda kuposa majumbani kwao, lakini kila mmoja ameninyima binti yake kwa sababu ya kunyata kwangu na weusi wangu. Angalia, hatuko huko. Weusi hauna sababu yoyote ya kumzuia mtu kuingia peponi. Bilali mweusi, bali ilifikia Waarabu walikuwa wanamuita ghurabun, kunguru, kwa sababu ya weusi wake. Lakini angalia, alikuwa akitembea Bilali ardhini, miguu yake, nyayo zake zinasikika peponi. Akitembea kacha kacha kacha, na peponi ko kacha kacha kacha, anasikika. Yuko hapa duniani, lakini nyayo zinasikika peponi. Mpaka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anamfata Bilal, anamwambia, ya Bilalu akhbirni ma arja amalika amiltahu fil Islam, hivi wewe Bilali umetenda kubwa gani katika Uislamu? Jambo gani kubwa uliolifanya katika Uislamu? Fa inni sami'tu daffana alaika baina yadayya fil janna, mimi nimesikia viatu vyako vinatembea vinagonga peponi. Una wema gani wewe Bilal? Angalia Bilal anasema, mi wala sina wema mkubwa zaidi kwamba mimi kila nikitawadha napata kuswali rakaa mbili tatu na swali. Kila ninapotawadha, nimetoka huko nimeingia chooni muda wa saa 5 saa 4, sio muda wa swala, nimechukua udhu, basi napata rakaa mbili tatu. Jema hilo tu basi Mtume asema hilo hilo la kuswali baada ya kutia udhu sunna, basi limesababisha Bilali akitembea ardhini nyayo zake zinakanyaga huko mbinguni, zinasikika peponi. Angalia, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, asitokee mtu akadharau, kwani kusikiliza darasa mawaidha baada ya swala kuna nini? Ngoja nitoke bwana. Usidharau. Kwani kutoa sadaka yangu 500 kuna nini bwana? Usidharau. Mtume anasema yadkhul alaikum rajulun min ahli aljanna, kuna mtu sasa hivi ataingia ni katika watu wa peponi. Kila mmoja anageuka anataka kumwangalia mtu wenyewe, nani huyo mtu wa peponi? Mara anaingia mtu wa kawaida, watu wote wanamjua. Mtu wa kawaida akashika viatu vyake tu kwa mkono wa kushoto, anaingia navyo msikitini, anatafuta sehemu ya kuweka. Watu wanashangaa, mtu wa peponi ndo huyu, mbona hana jipya tena? Basi siku ya pili tena Mtume asema yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, muda si mrefu ataingia mtu, mtu huyo ni katika watu wa peponi. Watu wanainua vichwa vyao kumtazama ni nani, wakiangalia yule yule wa jana, mtu wa kawaida hana jipya. Siku ya tatu Mtume anarudia maneno hayo hayo, anaingia mtu katika mtu wa peponi, watu wa peponi. Wakiangalia siku tatu mtu yule yule. Abdullahi anatoka anasema, Ibn Amr ibn al-As anasema mimi naenda kumchunguza ana jema gani huyu. Ametoka naye anapita anamchunguza, anasema hajaona jema lolote kubwa, geni hana. Mwishoni anamuuliza, kwani wewe umefanya jema gani?
Mbona Mtume siku tatu anakubashiria wewe pepo, una nini? Anasema mimi sina makubwa yoyote isipokuwa mimi kila ukifika wakati wa kulala nasafisha moyo wangu, namsamehe kila aliyenikosea, namwambia ya Rabbi, kila aliyenikosea nimesafisha moyo, nimemsamehe. Yule bwana anamwambia kwa sababu ya hilo tumetushinda wote, Mtume amekubashiria pepo. Pointi yetu, Khutuba yetu, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, tusidharau wema wowote. Ukiona wema hata kama mdogo, hata kung'oa nyasi msikitini, ng'oa, mwambie ya Rabbi, kwa kung'oa nyasi na kuomba unipeleke peponi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe peponi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an arba'ati al-khulafa'i al-kiram أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها من الخطايا أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.
الله أكبر.